Babu, nimekuja mimi mjukuu wako, ninakuomba babu unikabidhi kile ambacho wewe unaona ni sahihi, maana mambo yangu yameweza kugoma kabisa.
Mbona kama ndoto hii eh? Mbona kama ndoto kutoka badilika ngozi imekuwa nyeusi. Mama yangu, mama Mpejua, kumbe ulikuwa unajua.
Nyamaza kimya.
Makubwa hayo. Hii. Mbona hivi?
Chongole mwanangu, mama Chongole, hiki mlichokiona hapa sitaki kienee kijijini kwetu. Mama Chongole, nakujua vizuri sana.
Kumbe ulikuwa unatusumbua kutoka kule nakimbia, kumbe ulikuwa unajua.
Yeah. Abana ba mu kijiji. Lana ye, lana ya kijiji, lana ya kijiji, lana ya kijiji. Eh. Eh. Lana ya kijiji, lana ya kijiji, lana ya kijiji, lana ya kijiji.
Kulele mwae, kulele mwawelewani wela, kulele mwa kijana ameku.
Vizuri, tuliyekuwa tukimsubiri amepatikana. Inatakiwa jua la kati au amefika hapa haraka.
Ikifika saa 10 tena kwenye kuni, alafu leo kuna hali ya mvua sana, tutapata kuni.
Tungeenda tu kununua hata mkaa dada, tunapikia wapi?
Mkaa hamna, mkaa nachelewa. Mimi sijazoea kupikia mkaa, mimi napenda kuni.
Yaani kwa kweli mimi.
Habari zenu mabinti.
Salama, shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Marahaba, ujambo?
Jambo, karibu mama.
Asante. Mmemuona Mpejiwa?
Mpejiwa hapana, sijamuona. Hapo leo na siku ya nne sijamuona.
Hamjamuona? Ameenda wapi mwanangu?
Mpejiwa kawaje?
Hapana, tuachane nao hayo. Asubuhi njema. Asante.
Huyu mama hayuko sawa. Mama yuko sawa? Hayuko sawa kabisa. Labda Mpejiwa kachukua kitu kijijini kaleta nacho mjini.
Ah, wewe hamna. Mpejiwa namfahamu, yule sio kufanya mambo kama yale. Sidhani. Hiyo hainiingii kabisa, hawezi.
Ile namfahamu sana, jitambua. Kuna mahali tu yupo.
Tuachane naye, yule mtu mzima anajitambua, lakini je, tukafuata sio tu.
Nilisikia mwanangu alienda kufanya kazi mjini. Anaenda kuyakanyaga. Alienda kufanya kazi mjini. Alisema hivi aenda kufanya kazi mjini alipo si 200,000 kwa mwezi, akawa analipwa 50,000 kwa mwezi. Watu wa mjini walikuwa na tabia mbaya. Nimwambia tarudi mjini kwetu, tumeshazoea shida zetu.
Kwa sasa
Habari yako? Salama dada, karibu.
Habari yako Kabula? Salama tu, kwema. Karibu. Asante. Eti kaka Mpejiwa ameshafika hapa?
Kampejiwa leo na siku ya tatu sijawahi kumuona. Na mama yako katoka muda sio mrefu kumuulizia hapa jamani. Mmepitana kidogo sana. Kaweji bwana mnamtafuta sana.
Anatafuta kama figo. Tulikuwa tumekaa nyumbani tumetulia. Ghafla kikaja kimbunga kikamzoa na kumpeleka juu. Akawa amepotelea huko huko. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi na ndio maana tunamtafuta.
Makubwa. Na ujita hii.
Yaani wewe aliyekuroga na alikuwa na ukichaa vile vile. Na ndio maana matibabu yako hata Muhimbili hayawezi. Unataka kutupanikiza ukichaa wako na sisi tuubebe sasa. Inawezekana vipi mtu mzima yule kija kimbunga kimbebe kimpaishe juu kawa Mungu yule? Tolee uongo.
Kabula. Mtu anatafuta ndugu yako unamjibu hivyo.
Niko wapi hapa?
Uko katika himaya ya Iviko.
Nipo katika himaya ya Iziko. Nifanye nini sasa?
Unatakiwa ujiandae na vita.
Sawa, nimekuelewa.
Shoga yangu, kuna jambo nataka nikuulize. Eti ni kweli kakako alienda makaburini akajikuta amevaa nguo za kitamaduni?
Wewe hizi habari umezipata wapi?
Kijiji chetu tena. Lazima hizo habari nizipate.
Kijiji hiki pambe.
Alafu kakako eti alibebwa na kimbunga, ni kweli au?
Ni kweli, lakini naambieni habari hizi sitaki zienee kwa mtu yoyote.
Sasa mimi nitamwambia nani?
Nikizisikia nawafahamu sana nyie ni wambea wambea, tena fungeni vibakuli vyenu.
Sawa.
Jamani, mimi naona muda umeenda. Hizi kuni zinatosha kabisa kupikia leo usiku. Oh, wewe nyie kama mnabaki nyie bakini, lakini mimi ndo naenda hivyo, zimetosha kabisa. Hizi zinaivisha mboga na ugali kwa elimu.
Mkuu, nimegundua kumbe Mpejiwa ana nguvu za kitawala.
Vizuri, kwa taarifa nitalishughulikia hili swala. Unaweza ukaondoka.
Kijiji kinalana, kinalana, kijiji kinalana, kinalana, kijiji kinalana, kinalana, kijiji kinalana, kinalana. Tutafanya nini sie? Kijiji kinalana, kijiji kinalana, watu wamepotea, watoto wanapotea,